Basi sasa hivi
Mimi nilikuwa nataka ile habari zangu watu ya Ituri wazisikie,
watazisikia, watazisikia bila shaka.
watu ya hapa wazisikie. Mimi niko ndani ya danger.
Watazisikia.
Sisi sikuishi hapa na tuko na manyumba kule Ituri, Bunia, tuko na manyumba, tuko na mashamba, lakini unakimbia unaishi ugenini. Sasa mwenye ulikimbia tena naye anasema narudi, unamshauria anasema utakufa. Sasa tutaishi wapi?
Shukrani.
Huyu ni mtu ameua sana, mimi ananiulia mtu, mimi ananiuia mtu, mtoto yangu mpendwa wangu, siwezi mupenda hata. Ananiacha kwa shida. Tena wako wananifuatilia hapa kunipigia masimu ya nini? Wanataka kunifanya nini? Government ya Uganda kama itanisikia wasiniwachililie. Wajumulishe watu, wajumulishe teritwari zote za Ituri, Aru, Mahagi, Djugu, Irumu, Mambasa, watu wakuwe pamoja, tuikae tuongee nchi yetu, mkoa yetu iko na shida. Tena warudishe tena Lubanga aingize mafuta kwa moto, ukamate mawe upige ndani ya nyuki. Nyuki itafanya nini?
Itawala watu. Mama, habari za siku?
Siku ziko tu hivyo hivyo tu, sio mzuri, sio mbaya. Mimi nataka leo nikuite tuongee na we leo, nipatie muda, itawezekana?
Si.
Mimi kuishi hapo, huyu Lubanga aliniuia mtoto,
Leo au siku nyingine?
alimuua mwaka 1900 1922 Desemba, ndio wakati nilikimbia kuingia hapa Uganda.
22.
Sasa wakati alimuua, nikajinyamazia, nikakuwa hapa, nikapata insecurity mingi kunitafuta nini nini, lakini nyuma juzi nani kawa akakuja tena akaviongea namna walimuua.
Unajua namuna gani kupitia nani IPC tulipiganisha, tuliungana mambo ya kufanya nini? Kupiganisha Sylvie yetu. Lakini ilifika wakati moya kumusha 2000, presque kumusha 2002, niliamua kutoka ku IPC. Leo iko 23 ans depuis mimi toka ku IPC, batu wanachafua jina yangu, wanasema kila kitu ambayo kwa jina yangu. Mimi sijibu. Nilivumulia mwaka leo 23 na leo mimi naamua nizungumuze ulimwengu na nyi wa population yangu mujue kwa nini mimi nilitoka ku IPC. Munajua wakati tulikuwa kwa IPC tulikuwa napiganisha, kwani wakati ile maisha yetu ilikuwa nini ndani ya hatari. Lakini wakati Mungu alisaidia tulikamata vile ya Bunia na sehemu nyingine kubwa, nikaona binafsi mambo inaanza kuendelea mubaya. Vitu ambavyo tulikuwa na laumu wa communauté nyingine walikuwa nafanyizia sie, si sasa tunaanza kufanyizia communauté nyingine, kuua communauté nyingine bila sababu. Mauaji ilikuwa mingi sana. Na hata kama tulikuwa wakati tulikuwa na komanda yetu moja jina yake Hati Bagonza, mtoto wa mama Kiki, mimi na watu wengine wanajua. Wakati aliona mauaji na kuwa mingi, akakopleni, akaonesha manungumiko yake.
Mnajua wakati kuIPC kama tu wana katala ideologie yabo, wanaita adui ya ndani, wanaua wewe. Na ile komanda walitilie mine ati personnel. Na mimi nawaza wakati miko nazumiza mtu nyeli alituma modoko yake akwende tilie nini mine ile tunajua yeye pia. Shida yangu ya sana kutoka ku IPC ilikuwa nini? Iko wakati kiongozi ya IPC alitrahir ideologie yetu, akakamata silaha akapatia Walendu na tukunapigana na ile silaha. Iko siri watu mingi hawajui. 27 23 ans mimi navumilia naye, lakini telemake matusi mitasomea ni kitu wanaandika juu yangu. IPC naamua kukamata silaha na tukunapigana na Walendu, wanapatia Walendu silaha kwa kufahamisha, kukumbusha mémoire ya wakubwa ya IPC. Ile nini transaction ilikuwa inapitikana entre Njugu na Fataki, na ile silaha iliua Wahema sérieusement. Wao wenyewe wiko nasema mimi na trahir, na wao wenyewe walikamata bunduki wanapatia Walendu. Nani anatrahir? Nani anatrahir? Lakini kwa usalama, kwa umoja wa Hema, mimi nyamaza, mimi vumilia. Leo mwaka 23 leo mimi nakia kuzumiza ile kitu. Kitu ya pili ambayo ilitia sababu raison ambayo mimi nilitoka ku IPC. Mnajua miko chef coutumier, miko na responsabilité morale. Kama si tulikamata silaha kupigana, haikukuwa kuua watu kuyelela, ilikuwa kupigana na adui ambaye alifika kunini kuua sie. Lakini wakati tulifanya nini, wakati tunafika Kubunya, IPC aliamua kufanya génocide ya peuple Nande yote. Ndio kusema génocide wa kabila yote, lakini fale waanje génocide ya nani? Ya Wanande. Bawe Wanande yote. Kwani wasema Wanande walikuwa na nini? Na macomplices yabo. Mimi naanza kama communauté Ira kwa hapa ku 2002 kulikuwa pale président ya Ira Kubunya, mimi naanza ilikuwa Mzee Ndivito. Militaka communauté Ira, kwani mi kama chef Kawa siwezi tikia wauwe wa innocent juste parce que haiko kabila yetu. Nikaambia IPC hii haiwezi kufanyikana kuua watu. Wakati wakajaribu, niliwafanyizia kitendo. Mimi nawaza kama nani mzee Ndivito, kama mnapata watu ya nani communauté Ira atawaelezea ile histoire. Wakati IPC iliona que niko déterminé ku protéger bakabila ingine, parce qu'il fallait kuanza na Wandande na kisha waendelee kuua kabila ingine yote, wakaamua kuua mie sasa, wakapanga mpango ya kuua mie. Bahati kwa fasi ile, wakati walikuwa napanga ile mpango, kulikuwa mtu yangu moya akasikia, akaambia mimi la balipanga kwa nini? Balipanga watapiga, mnajua wakati mlikuwa na wede moya nyeupe, wapige gari yangu entre nini Mbogu na Kotoni, wapige roquette hivi, waseme Walendu njo waliua mie, hivi Bahema bakonde bauwe tena baendu Balendu sana. Wakati nikasikia na même temps, wakati ile UPDF pia ilikuwa wapi? Ubunya. Na mnajua wakati ile relation.
Ibuka za nzozi warota gukorera ahantu heza, utuye mu nzu nziza y'amakaro abengerana. Ryari hishukirwa rikumenyesha ko muri African Global Construction Limited tugufitiye amakaro akorwa n'uruganda rwa Millennium Tiles Uganda. Niba uri kubaka cyangwa ukaba uri kuvugurura inzu yawe, dusange muri African Global Construction tuguha amakaro afite ubwiza mu mabengeza ateye ubwuzu kandi mu moko atandukanye. Tubafitiye kandi rangete zikorwa n'uruganda rwa Kigali Plastic Limited. Wadusanga aho dukorera mu Gakiriro ka Gisozi mu nyubako ya Golden Plaza iri iruhande rwa Twiga Plaza. Wanaduhamagara kuri telefone 0788 30 92 74 no kuri 0788 35 70 73 cyangwa kuri 0788 81 55 96.
Nilikuwa sivijue mzuri, nikavifahamu.
Eh.
Akaviongea kabisa, dunia hiyo nitakusukumia utaisikia. Wanamuita Bagonza.
Bagonza ndiye alikuwa mtoto wako? Eh.
First born wangu, mtoto wangu wa kwanza.
Ndiyo.
Ndiye alikuwa wa kwanza na ndiye alikuwa wa mwisho, sikukuwa na mwingine.
Pole sana mama.
Niko na shida hiyo, aliniachia watoto, lakini niko naendelea na kusumbuliwa.
Mm.
Watu ya Lubanga wako nanipigia simu,
Wakiwa
nawauliza mna
wanakutesa, wanaweka intimidation, yani wanasemaje wakiwa wanakuita, wakiwa wanakutafuta?
hawaongei kitu.
Mm.
Mtu anakupigia simu anakusalimia tena akanyamaza, unamuuliza unasema nini, hajibu.
Mm. Mm.
Nyuma tena anatoa simu. Sasa hii inamaanisha nini?
Kwa hiyo sasa unahofia kuhusu usalama wako hapo.
Usalama wangu iko mbaya, sababu Lubanga huyu
Mm. Mm.
aliwahi kunipigia wakati alikuwa kwa jela huko Kinshasa na hajapelekwa Hegi.
Mhm. Mm.
Wakati alinipigia nikamuuliza we ni nani? Akaniambia yeye ni Thomas Lubanga.
Mm.
Namuuliza unataka nini?
Mhm.
Oh, mimi nataka kuongea na utaniongelesha nini na wakati uliua mtoto yangu?
Mm.
Akaniambia mimi sina ushahidi ya kuonyesha kama yeye ndiye aliua nani mtoto yangu.
Mm. Mm.
Nikanyamaza, nikamkata, nikatoka kwa simu.
Mm.
Kisha yake wakati alichukuliwa Hegi, wazungu walikuja wakanitafuta, wakanipata tu, wakaniuliza kuhusu kifo ya mtoto yangu.
Mm. Mhm. Mm.
Nikawaelezea, wakasema utaenda kusimama na Lubanga namna aliua mtoto yako. Mimi namwambia sasa nitasimama, sikukuwa pale wakati wako namuua, sasa nitaleta ushahidi gani?
Mm. Mhm.
Lakini mtoto aliniandikia barua, niko naye ya kama Lubanga nataka kumuua.
Kabla hajamuua mtoto alikuwa anakupa hizo habari kwamba Lubanga
Alikuwa ananiambia sema namtafuta kumuua, iko natafuta namna aponyoke binamshinda.
Mm.
Na wakati Lubanga anakuja anatoa watu kwa sehemu yeye alikuwa iko, anaenda na waua, anasema wajameni, msiue watu, na ile ndiyo ilimhatarisha kumfikisha wakati walimuua.
Alikuwa sehemu gani mtoto wako? Ni ulikuwa mwaka gani? Alikuwa anaishi na Lubanga sehemu gani?
Alikuwa 2002 Desemba ndio alimuua, lakini muda ya 2002 kutoka mwanzo huko wote walikuwa pale, alikuwa mwanajeshi
Mm. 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 Okay. Mm. Walikuwa DRC?
DRC.
Mm.
Walimuia sehemu wanaita Marabo
Marabo ni mkoa gani au ni wilaya gani sasa hivi?
ya Irumu, territory ya Irumu, Ituri.
Pale ITURI. Mm. Aha.
Na mimi kukimbia kutoka huku nilikimbia tu, alikuwa anatafuta kuniua, sababu mimi sikuwa napenda mambo ya mtoto yangu kuwa jeshi, lakini namna yeye alikuwa anawaweka moto moto, basi kulikuwa hofu, mtoto akakuwa mwanajeshi.
Mm. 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 Mm.
Naye wakati aliendelea kusema msiue watu, ikakuwa hasira, ndio na kinye kilisababisha uwawe.
Mm. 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 Au wow. Yaani mtoto wako alikuwa ana oppose, anafanya hapendi Lubanga aendelee kuua watu, na Lubanga sasa akaona ni kikwazo akamuua.
Akasema yeye ni tuseme mwenye wanaita na French ati traitre.
Mm. Okay. Sasa hiyo ni kurudisha nyuma kidogo, mtu ambaye hamjui Mama Akiki ni mtu gani, ili mtu akisikiliza taarifa hii ajue kweli huyu ni Mama Akiki na sauti yake. Wewe kwa njia moja ama nyingine, sorry kwa kuuliza hivyo, wewe unajulikana kama mtu gani huko ITURI? Watu wanakujua kwa namna gani ili sauti yake iweze kupaa na kufika mbali?
Watu wananijua sana Ituri, ni kwenye mimi nazaliwa na kwenye mimi naishi, nilikuwa mfanyabiashara.
Mm. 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 Alafu kakimbilia Uganda.
Wananijua.
Nikakimbilia hapa. Na unaona namna Lubanga alifika hapa mwezi kama sijapoteza mwezi wa 11 ama Desemba, niliitwa na mtu mmoja, mtu wa Lubanga. Hasa huyu mtu sari niita, nilisutuka. Nikamuuliza wewe ni nani? Akasema ehe, nini habari mzuri. Akakosa cha kuniambia. Nikajaribu kuongea na familia yangu, mtu huyu aliniita. Kwa nini aliniita na haniitake na azoee kuniita? Sionge yake naye na kwake sifikake, lakini mimi namjua.
Wewe unamjua? Ulimtambua hapo hapo au ulikuwa unamtambua even kabla hajakuita? Yaani ni mtu ambaye unamfahamu vizuri huyo ambaye alikuita.
Mimi namfahamu vizuri sana, ni ndugu ya Lubanga.
Okay. Alafu
Na unaona na Lubanga
Endelee.
kama naendelea kusema ati yeye anataka kuongoza Ituri, Lubanga sio mtu wa kumaliza vita, ni mtu ya kuongeza vita.
Namna gani? Kivipi?
Sasa we mtu uko naua watu, uko namaliza vita ama unaongeza chuki?
Lakini inajulikana kwamba mzozo wa Ituri inasemekana kwamba ni baina ya kabila la Walendu na Wahema kwa ujumla. Alafu Lubanga ni Mhema, anamuua nani? Anamlinda, anamhakikishia usalama nani?
Basi mtoto yangu mwenye aliua ni mtu gani? Sio Muhema.
Na Lubanga ni Mhema?
Na mwenye anamkasirisha kama mwenye Lubanga anaona sio mzuri kwake, akuwe Muhema, akuwe kabila zingine za Ituri, anamuua tu. Hata kuwe sio mtu wa Ituri, ni mtu tu mkongomani wa kutokea ku province zingine, atamuua tu. Sasa huyu atamalizaje vita na wakati iko naendelea kuua, na wakati anang'ania sasa kuongoza? Mtu mwenye ataongoza nchi akuwe mwenye hana kesi ama hana, maanake wanasema ku French dossier, akuwe neutre mwenye atamaliza vita, na sisi hatutaki vita ile iendelee. Hawa Walendu ikuwe Wabira ikuwe sisi Wahema, tuliishi tangu zamani pamoja na tulisoma na watu ile wote pamoja, tulikuwa na kuliana pamoja. Sasa vita ile inatokea wapi? Na ile vita inatakiwa mtu mwenye iko neutre kwa kumaliza ile vita, sio mtu tena iko na makesi, mwenye aliua, mwenye alitenda vibaya, tena arudie aongoze. Sisi wengine hatutarudi kwetu, sababu ana hasira na sisi.
Lakini Lubanga anaweza kusema kwamba yeye aliwahi kufika La Haye au The Hague akajitetea yeye mwenyewe, na baadaye hapo akasema kwamba sasa hivi hana la kumshtaki, au sio?
Unawaza watu wote wataenda Hague kushtaki, sina wengine aliuia na wafamilia zao walivyowacha. Na mimi nilienda, si nilijua aliniuia, si niliwacha. Sasa ningeenda huko mtoto wangu angerudi. Mimi nahofia mimi mwenyewe niko hai na watoto yake ya huyu marehemu na familia zangu zingine.
Alafu kuna taarifa ambazo nilizipata zikisema kwamba ingawaje huyu Jenerali Bosco Ntaganda naye anapatikana huko The Hague, zikasema kwamba hata Lubanga siku za leo na siku za mwanzo aliwahi kuenda kumshtaki General Jean Bosco Ntaganda, na ikumbuke kwamba Bosco Ntaganda alikuwa naibu kamanda katika, yani kamanda full katika jeshi la Lubanga. Kwa nini huo uhasama kati ya Lubanga na Ntaganda wakati Ntaganda alikuwa anaongozwa na Lubanga? Huo uhasama unatokea wapi?
Mimi siingie kwa mambo ya Bosco, sababu Bosco ni mtu alikuja mgeni, mwenye alimleta ni yeye nani, Lubanga.
Ntaganda.
Mimi siingie kwa mambo ya Bosco. Mimi na Kizee Lubanga na mno ulisikia Hata kawa aliongea kusema Bagonza alisema msiue watu, akauawa. Sasa kwa nini aliua mtoto yangu na wakati alimkataza usiue? Kama mtu anakuonya anasema hii kitu uko nafanya ni mbaya, tena kwa nini aliuawa?
Alafu
Na hichi ni cha kwanza. Sasa kwa nini mimi naendelea kutafutiwa? Nina mimi na makosa gani? Mimi naomba hata serikali ya Uganda isiniwachilie. Juu wakaniachilia wale watu wataniua.
Yaani unahofia maisha yako bila shaka
Mimi nahofia na familia yangu hii.
Basi nimesikiliza kwamba kuna kundi ambalo linaitwa CNLC la akina Koloneli Kaina na huyu mwingine Dido wanataka kuenda na kukomboa watu ambao wenye matatizo sehemu za ITURI. Alafu unaongeleaje hao wanaume wao wanaweza kuingilia mzozo huo na ukapata suluhu au nao ni kama wa Lubanga?
Kama wale hawajawahi kuua, sasa utawakataa namna gani? Kama wao wanataka kuongoza, tushirikiane kabila zote za ITURI, tumalize ile mzozo ya kuuana ya ITURI. Tangu waanze kuuana, faida gani ilionekana? Hakuna faida. Sasa tena Lubanga aturudilie, akuje na hasira zake, aanze kutuua tena. Na tangu alionyesha hasira zake akaua.
Yaani Lubanga anaonekana kama mtu dikteta ambaye hapendi mtu aje anakuwa opposite naye bila kama ninavyo kufuata vizuri ndio tabia zake.
Suko nasikia wafasi ya Lubanga wako nasema na Kahwa saa hii Kahwa ajitayarishe kama tauawa. Haujasikia?
Nilikuwa sijasikia hivyo.
Nitakutumia audio za wenyewe wako nasema Kahwa ajitayarisha, damu yake tamwangika na atauawa. Sasa tauawa sababu kwa nini yeye hataki wamseme makosa yake?
Na mama Akiki, na lile la kuwa Lubanga ali recruit huyu mtu kutoka kabila la Wahema, la Walendu, hilo nyinyi kama Wahema mnaliona kama la kuunganisha watu au la kuwatenganisha?
Huyu alirekrutu huyu, unasema alirekrutu nani?
Koloneli fulani kutoka Walendu wakuwa mkuu wa majeshi ya Lubanga, yeye alimrecruit bila kurecruit Wahema na watu wengine. Watu wakasema kwamba Walendu ndo wanaua Wahema, kwa nini akamurecruit huyu koloneli wa Walendu? Yaani nikauliza hilo ni njama za kuunganisha makabila au ni njama za kuwatenganisha?
Sasa kama alirekrutu Mlendu, huyu mtoto mwenye alirekrutu huyu mtoto hana shida. Huyu mtoto anakuja kuingilia maneno, hajue mzuri ama anajua. Huyu mtoto Robo hana maneno. Si walisoma na mtoto yangu Bagonza. Huyu mtoto hana shida kabisa. Lakini sidhani kama Lubanga atamaliza vita kwa ITURI. Sema anakuja kuweka mafuta ya petroli kwa moto. Wakati Kahwa anaongea, Shefu Kahwa, huyu mtu ni muuaji. Wanatangaza habari ya kama wanataka kumuua. Sasa watamuuia nini? Hawataki waseme ubaya. Nchi gani hawasemage ubaya ya kiongozi? Sasa yeye anakuja kuweka kwa kuongoza, arudi tena kuua watu namna alifanya zamani. Na wakati yeye anasema anataka kuongoza, mara moja kunaanza kutoka ma audio za kusema tutamuua, tutamuua Kahwa, tutamuua, aliongea vibaya. Kwa nini hawata kusema? Mimi sisemea watu wengi, lakini mimi nasemea ITURI. Mimi nasemea kama mimi binafsi, maisha yangu mimi. Maisha yangu iko hatarini. Mimi nalia na government ya Uganda isiniwachilie. Isiniwachilie, hali yangu sio mzuri.
Alafu Wahema wengine watakuwaje kama Lubanga naye anaua? Alafu ili swali la Ituri litatatuliwa namna gani, Mama Akiki?
Na Lubanga karudia Ituri na Ituri naishi.
Basi ukisema Lubanga kirudia Ituri, hapo awali alikuwa anatumika na government, yani kwani huyu Lubanga anaweza kuwa ni mtu wa government ambaye anakuja kushambulia sehemu za Ituri, au anavyovifanya kwa maoni yako ni vitu vya Lubanga tu yeye mwenyewe kivyake? Kwa maoni yako unaonaje?
Si aende basi kwa government Kinshasa. Sasa kwenye Ituri watu walikuwa na uawa na Walendu wanaua Wahema na Wahema wanaua Walendu. Sio mzuri. Tunataka kiongozi mwenye ataleta watu pamoja. Hii vitu ya kuuana tuone mzuri. Watu wanapoteza manyumba, watu wanapoteza mang'ombe, watu wanapoteza watu, watoto wadogo wanauawa sababu ya nini?
Hakuna sababu ya kuona bila shaka.
Hakuna na hakuna faida yenye ilishaonekana. Na we kiongozi, haitaki kiongozi mwenye anakuja sababu mi naenda kuongoza ni uwe fulani, mi naenda kuongoza ni uwe fulani. Hiyo huyo sio kiongozi, huyu ni muuaji, huyu ni mteketezaji.
Alafu unawaona wawa, unamuona huyu Dido kuwa anaweza kuwa mkombozi na akishirikiana na Kaina wataweza kweli kupata suluhu la sehemu za Ituri, au nyinyi nyote inafaa mjumuike katika kusaidiana ili mradi muweze kupata suluhisho?
Sana wao kama wanakuja wajumulishe watu, wajumulishe teritwari zote za Ituri, Aru, Mahagi, Djugu, Irumu, Mambasa, watu wakuwe pamoja, tuikae tuongee nchi yetu, mkoa yetu iko na shida. Tena warudishe tena Lubanga aingize mafuta kwa moto, ukamate mawe upige ndani ya nyuki, nyuki itafanya nini?
Itawala watu.
Na leo hii sisi wengine watoto wetu waliuawa, tuko nalia. Kama mimi nilikuwa nawaza kama ni uongo, lakini niliona viko wazi, kila mtu anavijua sasa. Mtandao wote naonyesha kifo ya Bagonza. Eh?
Ni shida kubwa sana.
Mimi kama mzazi niko naongea na mimi natoa machozi. Sababu gani aliua mtoto yangu?
Pole sana. Pole mama.
Kama yeye alikuwa kiongozi, alimuona sengine mtoto aliongea kusema msiue watu, angemfunga.
Kama mimi kama haisumbui mtoto wako kama basi unaweza kuwa unajua alikuwa mwenye cheo cha juu fulani katika jeshi, au alikuwa yeye ni ameingia kama kijana mpya kwa jeshi, alikuwa na cheo cha fulani cha juu?
Sasa unajua namna walikuwa na yeye na Lubanga, alikuwa ni mtu anaongoza majeshi.
Alafu akamsaliti akamuua.
Kamuua sababu alimkataza usiue. Naye anasema atamuua, alimpangia akamuua, na mimi nikamjua nikanyamaza. Na siku ya mazishi nitaka kuuliwa na mimi, watu wakasema ufunge mdomo, nyamaze, mtoto amekufa na wewe ukufe. Nikanyamaza. Wakati tulimaliza kuzika, UPDF nili nitorosha kunileta hapa na mpaka kutoka hii mwaka ile mwaka mpaka leo hii niko hapa. Lakini Lubanga saa aliingia hapa nilisikia uoga, nikanyamaza, nikanyamaza, na sitembee, najificha, najificha. Naona sasa wanaanza kunipigia simu. Sasa hawa wananipigia simu na mtu anapiga simu haongee chenye anapigia simu. Sasa hapo juzi nikaona kwa mitandao Shefu Kawa ana pronounce kusema Bagonza aliuawa sababu alikataza mauaji wakamuua.
Niko na usaidi, ile ni usaidi. Na Lubanga aliwahi kuniuliza kama mimi ndio niliua Bagonza, wewe uko na usaidi, na leo usaidi unaonekana.
Halafu kwa mwisho, baada ya kumaliza, ni ujumbe gani unaweza kutumia nchi ambayo inakuhifadhi huko Uganda? Ni ujumbe gani unaweza kumpa Lubanga yeye mwenyewe na kwa ujumla umati ambao unafuata unasikiliza majonzi yako?
Mimi naomba Uganda inichunge, niko hali mbaya, niko na woga. Hichi cha kwanza, sababu niliuliwa, waliniuliwa, mtoto wangu alimuua. Eh? Aha, cha pili sasa leo Lubanga anang'ang'ania kurudi ITURI. Maana yake sasa ile ITURI itakuwa namna gani kama Lubanga anarudi? Kawa anazungumza anasema, ndugu yangu mimi Lubanga ameua fulani, amefanya hivi, amefanya hivi. Lubanga anasema yeye ndiye ataenda kuongoza. Mi naomba Uganda isiwachilie Lubanga kwenda kutuongoza, sababu watu walikuwa nakufa. Uganda ndiye ilisaidia majeshi ya UPDF, ndiye ilienda kusimamisha mauaji, sio Lubanga.
Ujumbe wako umesikilizika. Una la ziada la kuongea?
Kama unaniuliza nitakujibu.
Aha, lenye la mwisho napenda nikuulize, kwanza la kwanza ni kukupa pole bila shaka, lakini kuna mtu ambaye anaweza kuniuliza kama mwanahabari akasema, kwa nini umenyamaza muda wote? Ndio uliitiwa na matelefone na nini, lakini chanzo cha kupiga step hii ya kusimama kidete na kusema kwamba Lubanga asimame na mambo yake, kitu gani kilichokuamsha leo kisichokuamsha mwaka jana na miaka nyingine? Unaona ni hasira, ni nini? Ni kitu gani mwanzo ya kusema kwamba hata niweke hivi wazi? Ni kitu gani mama Akiki?
Sasa si nilikuwa na nyamaza, najua mtoto alikufa. Tena kenye kinanisumbua kwa roho, nimepata habari mzuri ya mauaji ya mtoto yangu yenye ilimuua. Tena cha pili naona kama Lubanga tena anapanga kusema anarudi ITURI. Naanza kuona maaudio zingine zinasema kawa mwenye aliongea hivi ubaya ya Lubanga yafaa tumuue. Sasa ni mimi naona Lubanga iko naendelea tu kuua, hajawacha.
Hajaacha.
Na familia zetu ziko kule zitauawa, na wenyewe wanasema wataenda kama wankina Kaina na Dido na wengine, manake maisha yao nao iko kwa danji. Nchi haikuumbiwa Lubanga peke ndiye aongoze, na wengine wanaweza kuongoza.
Ndio.
Sio kusema Lubanga ndiye aongozake, kawa asiongee, mwingine asiongee, na mwingine anajaribu kuongea auawe. Hii ni mambo ya ukabila, na ukabila yenyewe natawala pale, wao ndio wanaleta wangena Lubanga.
Alafu
Watusaidie Lubanga hivi nchi iendelee.
hii haitaleta mpasuko katika kabila la Wahema, wawe wa Lubanga, wawe wa Dido. Yani mnaona Wahema hamupo, hamuko, kuna mpasuko ndani yenu.
Sasa mpasuko ile itaisha namna gani kama hatutoe kitu kibaya? Na ile kitu kibaya ndio kinaleta mpasuko. Hey.
Ni shida kubwa hii.
Kwa nini sasa, kwa nini wali reject nani ye Lubanga aende Kinshasa kwa parliament? Kama alikuwa anaenda Kinshasa, kama alikuwa anaenda wapi? Sababu gani? So wanamjua.
Lakini kuna wengine wachina General Chaligonza ni Wahema ambayo wanapatikana Kinshasa, sio Lubanga mwenyewe peke yake, na kuna wengine. Hiyo sasa sikusema kwamba Wahema nao kati yenu hamuongee neno moja moja, hamuko pamoja?
Mambo itaenda polepole, tutaongea na wenyewe watanisikia.
Mm. Mm.
Watu wasifiche uhaki, watu watoke waseme uhaki, sio kusema Lubanga afungiwe, iko na makesi za kufungiwa tena rudi ndiye aongoze watu.
Mm. Mm.
Walimfungia nini? Sasa alikuwa amevunja sheria.
Mm.
Sasa ndiye ameenda akasoma tena sheria mara nyingine, si sheria zingali zinamshika tu. Sasa kwa nini watu yake wanatangaza kusema kama aliongea hivi afaa wamuue? Sasa kwa nini yeye hawezi kuvikataza? Maana yake watu wako na woga, hata kama mwenyewe iko ndani ya shida ya kuuawa.
Mm. Kama ninavyosikia vizuri.
Lakini mimi sio msemaji ya Kahwa,
Mm. Mm.
mimi sio msemaji wa kutetea Kahwa, lakini Kahwa kitu aliongea ni kweli. Na kwa nini sasa wanasema wamuue? Ukweli haitasemewa tena.
Maana yake Lubanga sio wa kuwaokoa Wahema sasa, ni akimkuta aongee lugha moja anaua kila mtu.
Hakuna huyu anaenda maliza, huyu atamaliza watu. Mimi nakwambia journalist, huyu sio mtu wa kuokoa tena.
Mm.
Angekuwa mtu mwingine angeenda kujilimia mashamba yake, achunge mang'ombe zake, achunge mambuzi zake, afanye kazi zingine, sio mambo ya uongozi. Utaongoza watu na watu wakati wako na vidonda vya kuuliwa watu yao.
Mm.
Utaona na vingine watajitokeza, wataeleza mambo ya kuuliwa watu yao.
Mm.
Sio mimi peke yangu. Kahwa huyu naye yeye aliviona. Sasa si ndiye alivituma dunia mzima, aliviona. Hawezi kuongea uongo, ni mtu mkubwa.
Mm.
Kwa nini anatuumiza?
Ni swali kubwa sana mama Akiki.
Yeah, sawa.
Nikushukuru basi, nikushukuru basi sasa hivi.
Hiyo sio mzuri. Mimi nilikuwa nataka ile habari zangu watu ya Ituri wazisikie,
Watazisikia, watazisikia bila shaka.
watu ya hapa wazisikie. Mimi niko ndani ya danger.
Mm. Watazisikia.
Sisi siku hizi hapa na tuko na manyumba kule Ituri, Bunia, tuko na manyumba, tuko na mashamba, lakini unakimbia unaishi ugenini.
Mm.
Sasa mwenye ulikimbia tena naye anasema narudi, unamshauria anasema utakufa. Sasa tutaishi wapi?
Hilo ni swali kubwa sana kwa mtu ambaye yuko
Sasa mtoto yangu hakukufa kusema alifanya makosa fulani, alikufa kwa mambo ya ushauri, msiue watu. Na sasa kama walijua yeye alikuwa na makosa, kwa nini hawakumfunga?
alafu Lubanga kama. Mm. Tunashukuru mama, tunashukuru kwa ujumbe wako na tuna imani ya kwa utafika.
Asante.
Ujumbe utafika, utawafikia hao wote ambao wanaohusika, wanaweza kuhusika kwa njia moja ama nyingine. Hiyo ndio kazi na majukumu ya journalism.
Ndio hawa wakina Dido na wengine na wengine, wache waite watu wakwe pamoja, waone namna watajenga nchi kuipeleka mbele.
Mm.
Sasa kuletaka tu muuaji muuaji, hii sasa ndio tutaendelea wapi? Mtu alifungiwa dunia mzima ilimuona, walimjaji akafungiwa. Yeye anasema yeye ndiye atakuja kuongoza. Naonaga kwa nchi mingi mtu akishakuwa wanamjaji kwa koti, wanamfunga, amemaliza kifungo yake, anarudi anakaa maisha yake ya kawaida. Sasa kusema anarudi tena kuongoza watu tena, ungali unasema utaua. Sasa faida gani?
Atafungiwa tena, au sio?
Saa zingine hawatamfunga. Sasa kwenda kusubiri mtu wamfunge tena mara nyingine alishaua, faida gani? Na wenyewe wanauliwa watarudi. Lakini journalist wanajua watu wanakufa pale Ituri.
Mm.
Mimi najua mama, unajua
Ah,
si watu wanauliwa usiku mweupe, mchana mweupe, watu si tunaona kwa ma TV Wahema wanaua, wanauliwa. Isipokuwa tu nimeona Wakodeko wakija Uganda jana au before jana, labda nikasema kwamba wanaenda kuwa watu wazima kama walivyokutana na Jenerali Muhoozi. Sijui ni taarifa nyingi tunaziona.
Mimi nilikuwa nataka niwaone niongee nao, lakini sina connection yao ya kuwapata. Ningewapata ningeongea nao. Hawa wale ni watu wanaweza kuleta habari kwa wandugu zao, wawache mauaji, wakae na tukae na wao wote, tuwache mauaji, nchi iendelee. Mauaji haitatulipa.
Ukionana nao, hiyo huo ndio ujumbe ambao unaweza ku
Hatutaki tena nchi yetu kuingiliwa na mauaji, tunataka tumalize, tukae salama. Au watu wako na vitu vya kuua watu kama silaha nini, wazirudishe kwa serikali, wazirudishe kwa UPDF, mambo iishi.
Maana yake nikikusikiliza vizuri unasema kwamba kuna Walendu wazima, kuna Wahema wazima, kuna Walendu wabaya, kuna Wahema wabaya.
Ndio wako. Kama mimi naeleza kusema mimi ni Mhema, nikasema leo Wahema wote ni wazuri, nadanganya nchi tena nadanganya dunia. Hao wakina Lubanga si ndio wako najiita Wahema, si ndio wako naua?
Pole sana, pole sana kwa kijana Bagonza na wengine.
Sasa unawaza kama mtu anakuuia mtoto yako teo, utasahau habari ya mtoto yako kweli? Mtu anamuua mtoto mkubwa mwenye anaacha na bibi na watoto, utamsahau namna gani? Ye Lubanga nafikiri alikuwa anaua mnyama, alikuwa anaua nyoka,
Sijui alikuwa anaua mtu binadamu,
alikuwa anaua mtu binadamu, ana familia, ana watoto. Sisi yote tunalia kumuona, tunalia kuishi naye, lakini anatuacha wakati tunamangamanga, tunapata shida. Yeye anaendelea kusema ataongoza na ametuuia.
haiwezekana.
Sio yeye peke ndiye anastahili kuongoza. Inaona watu watatucheka, hata dunia itatucheka. Mtu mwenye anafanya dhambi anafungiwa miaka na miaka, tena anarudi anasema yeye ndiye atuongoze. Hii ni ujinga.
Ni ujinga, lakini Kongo unakuwaga kama wa Jean Pierre Bemba, tunaona ni waziri katika serikali.
Basi sasa Kongo yenyewe iko mahali gani? Lakini nilisikia kama Bemba kuwaga na makosa sijui yake, lakini sasa iko mahali gani? Kongo iko nalia, Kongo iko ndani ya shida, damu iko nateremka kama bahari.
Nimesikia kwamba huenda Kabila akarudi Eastern DRC kama atasaidia kutatua masuala hayo yote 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 kujumuisha, sijui una imani gani kwa Kabila?
Mimi sijafika kule, kule ni mbali, wacha tuanzie hapa ITURI:TH. Kule ni mbali wenye wataongelelea ile ni wengine, lakini mimi naongelelea ITURI:TH. Lakini ITURI:TH mimi naongelea kufatana na habari za Lubanga. Lubanga sio kiongozi mzuri, na dunia mzima ilimuona iko kwa international court, walimuona anaulizwa maswali, yeye anasema alirukuruti watoto, lakini mauaji ilikuwa mingi, alikosa wa kwenda kumwakizee. Sisi wengine tungeenda kumwakizee, lakini utaakizee namna gani wakati anaua haukukua pale? Lakini habari zinaendelea kuvuma zikatoka. Unaweza ukafanya kitendo huko peke yako, lakini nyuma tena kikatoka.
Ni shida kubwa sana mama Akiki.
Huyu Lubanga ambao mnaona huyu tena, kama iko anafanya siasa haongeage French wala hata kama mimi akanisikia atasema mimi Siwezi sikia French, ndio siwezi sikia, lakini anaongea Kidendo, lugha yake. Sisi hatuwezi jua lugha yake, watu wote watajua lugha yake. Lugha unapaswa kuongea na watu yako ya nyumbani, lakini utaitoa kwa siasa. Ndio nchi Russia wapi wapi, lakini sio kama Kongo na nchi zingine ziko na lugha za kusoma. Ama Kiswahili, ongea Kiswahili watu wote wasikie, ama Lingala. Sasa wewe unaongea Kiruga.
Mwache sasa huyu Lubanga. Basi unaona kwa Lubanga akiendelea hivyo itahitajika mahakama nyingine ya niseme ya community court ya kutatua shida ambazo The Hague haikutatua.
Hague iliacha mambo mingi. Ama wanaona pesa iko kidogo, wanapatia mtu muda kidogo ya kufungiwa, tena wanamwacha anarudia kutenda dhambi. Hii Hague haiko sawa. Wakati unafunga mtu, funga mtu maisha, asirudie kwa watu.
Ndio.
Sasa unafunga mtu miaka kidogo na mwachililia yeye, huyu amekuja tena kwa ground ameanza kutenda dhambi. Ile mimi nataka habari ile watu wote waisikie. Unafunga mtu miaka kidogo unamwachilia arudie kuua.
Taarifa itajulikana kabisa, itajulikana lazima.
Huyu sio mtu wa kuongoza watu. Wanatuachia simba.
Alafu tunakushukuru mama, tunakushukuru, pole zaidi, pole zaidi. Kigali Voice TV nakupa pole sana.
Asante. Ndio, asante.
Na kama ulivyotuita, ukiwa na muda mwingine uje unatuita na ututumie voice hizo, voice note hizo tusikilize.
Hivi nita Voice nienda kukusukumia saa hii.
Ndio kabisa.
Saa hizo hizo nitakusukumia na utasikia, na nitakusukumia picha ya Bagonza.
Kabisa, utakuwa unafanya vizuri mama. Shukrani.
Huyu ni mtu ameua sana, mimi ananiulia mtu. Mimi ananiulia mtu, mtoto yangu, mpendwa wangu. Siwezi mupenda hata. Ananiacha kwa shida. Tena wako wananifuatilia hapa kunipigia masimu ya nini? Wanataka kunifanya nini? Government ya Uganda kama itanisikia wasiniwachililie.
Asante sana.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Asante.
Mchana mwema.
Na we pia.
Asante. Arakoze rero mama Akiki, arakoze. Twarimo tuganira, atubwira nyine ikibazo afite cy'umwana we wishwe na Thomas Lubanga Bagonza. Amakuru akaba yaramye ayumva ariko adafite gihamya, hanyuma uwo yise Kawa akabishyira hanze muri ino minsi avuga uko umwana we yapfuye yishwe na Thomas Lubanga, uyu wahoze ayobora UPC. Hanyuma rero uyu mukecuru rwose ukaba wumva ko ababaye cyane, avuga ati n'urukiko rwa The Hague rwaratubabaje, urukiko rufunga umuntu rukamufungura, ati niba ari amafaranga yabanye makeya umwicanyi bamufungura bate kugira ngo azagaruke yice abantu. Mu magambo ahinnye urabona ko uyu mukecuru mu mibabaro yatabonye ubutabera, ariko kandi birababaje kuba yarataye ibye muri Bunia, muri Ituri n'ahandi hose, hanyuma akaba agikurikiranywe n'amajwi amuhamagara y'amashumi ya Lubanga ashaka nko kumutera ubwoba we n'umuryango wiwe. Uyu mubyeyi rero bishoboka ko anafitanye amasano ya hafi, aya ariko ya hafi ubyumve, na General Ntaganda. Wumvise ko twashatse kumubaza ku by'uko Lubanga yaba ari mu bantu bashinja Ntaganda Irahe, kandi nanone Lubanga ari we wari kiongozi wa Ntaganda, atubwira ko ibyo yitayeho ari ibibazo by'umwana wishwe na Lubanga n'ibibazo by'abaturage bo muri Ituri, atakwinjira mu bibazo bya Jean Bosco Ntaganda, kandi koko ubwo si cyo yari yaramutse kuvuga. Lubanga rero afite ubushobozi ki bwo gukurikirana n'abantu bahunze ngo abagirire nabi, cyane cyane ko mama avuga ko Yarindiwe umutekano ahunga nyuma yo kwicwa k'umwana wiwe. Icyo gihe amaze kumushyingura agahungishwa n'ingabo za Uganda kimwe n'abandi Bahema bose barenganaga. Ariko n'ikindi mama Akiiki avuga ni uko Abahema ubwabo nabo bifitemo abasa n'ibisambo bihiga bene wabo, bihiga Abahema. No muri Ituri mu Barendu hakaba harimo n'Abarendu bazima. Urumva ni ikintu tuba tumenye kuva kuri ground, umuntu wabaye ahantu ubarizwa ahantu akakubwiza ukuri akavuga ati hari Abarendu bazima, hakaba n'Abarendu b'ibisimba, ati hakaba n'Abahema b'abagambanyi. Akabyivugira ubwe n'ijwi rye, akanavuga ati kariya gace gakeneye umuntu w'umuhuza wo gushyira hamwe amoko afitanye amakimbirane kugira ngo ikibazo kibashe gukemuka, ariko katayobowe, kadategetswe, katarwaniwemo n'umwicanyi nka Lubanga Thomas. Ati namukunda ataranyiciye umwana, ati akanyicira umukunzi wanjye uwo yita umwana we, ati mupendwa wangu. Ayo ni amagambo ya mama Akiiki. Yatubwiye ko ari umuntu uzwi mu gace ka Ituri, atari agaseseshwa rumuri, ko izina rye rizwi cyane. Avuga ku mwana we Bagonza wari umusirikare ukomeye wa Lubanga. Lubanga yatangira kwica abantu, Bagonza umuhungu wa Akiiki akavuga, mama Akiiki akavuga ati gute urimo kwica abantu bite kandi utangiye n'ibiki? Akamupangira nawe agahita amwica kuko yaratangiye kumwiyopozaho. Ni ibyo ngibyo rero ubutumwa bwe yagiye avuga ko Abahema bakwiye kwishyira hamwe, ariko ageze kuri Colonel Obo uriya uri kumwe na Lubanga w'Umurendu, avuga ko ari umwana mwiza nta kintu kiba muziho, katazi niba yaracanze Lubanga, azi imipango ya Lubanga amuzi neza, cyangwa se niba koko ari Thomas Lubanga cyangwa wamushutse, cyangwa se nawe nyine yaragiye atabizi akaba azi ko agiye mu bintu bizima kandi agiye gukorana na Lubanga. Mama Akiiki akavuga ati ni gute Ituri yayoborwa n'umuntu ufite ibiganza byanduye? Abantu barabuze. Ati ba Dido bariya bayobora Sinersi na ba Kayina, ati nabo ahubwo bari mu kaga, ati bashobora kuba bari muri danger batabizi. Byumvikana yuko Lubanga yabaye Lubanga muri Ituri. Ibyo muri Ituri reka tubitege amaso. Twifuje kumenya niba yaba yaratumwe na leta, ariko ntacyo yabitubwiyeho. Tumubajije niba abona ba Kabila bigeze gutegeka mu gihe cya Lubanga barimo kuza muri politiki ari cyo bazageza kuri Ituri, ati genda avugira Ituri, abo bari kure. Umuntu uri muri Ituri na Eastern DRC, Kivu zombi cyangwa Goma ni kure cyane koko mu by'ukuri, avuga ko atabizi. Gusa uyu mumama avuga ko afite umutekano muke kandi ko UPDF yamukijije ibya Lubanga kera ishoboye yanamukurikirana n'ubu ngubu ikamurindira umutekano. Ntabwo tuzi neza icyo bazabikoraho, ariko uko biri kose nawe nyine azabikurikirana. Ikindi yavuze nuko nyuma y'uko General Muhoozi yakiriye Codeco na ziriya nyeshyamba zo muri Ituri, uyu mama avuga ati iyo mbimenya nkabona uburyo nanjye nkagenda ngahura nabo, ati nari kubashimira nkababwira ngo nimugende murwanye ubwicanyi, dushyire hamwe nk'abantu bo muri Ituri, aba Abahema, baba Abalendu n'andi moko ahatuye, kugira ngo agace ka Ituri kagire umutekano, kazabashe gushyika ku mahoro nk'uko utundi turere tuyahirimbanira kandi twizeye kuzayageraho. Nari nzi ko ari bumbwire ati nibagende bavuge bavuye aho ngaho n'abicanyi, ariko umumama kuko ari mukuru akabona ko ari igikorwa cyiza Uganda yakoze cyo kubasha gushyira hamwe abantu nk'abo kugira ngo bave mu busabwe bw'ubwicanyi, ahubwo bayoboke inzira y'amahoro n'ubumwe n'ubwiyunge. Mama Akiiki rero arakoze, ni we wadufashe inzira araduhamagara, niyongera kuduhamagara tuzamwitaba, natwe nitumukeneraho amakuru tuzamwitaba kuko itangazamakuru ni iryo gufasha buri umwe wese ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo yumva yashyira muri iryo tangazamakuru. Mama Akiiki rero apole sana ku mwana we Bagonza atazibagirwa wishwe na Thomas Lubanga. Lubanga akaba arimo ahiga umubyeyi we, kandi Lubanga akanirengagiza ko uyu mama Akiiki yanze kujya kumushinja Irahe kubera ko atarafite ibimenyetso. Ati ibimenyetso bigaragaye nyuma aho Kawa yari Kawa abishyiriye hanze, ariko kandi nyine ngayo nguko. Reka tubashimire rero, mukomeze gukora like, commentaire ndetse na shares kuri iki kiganiro. Utarakora subscribe nawe ayikore. Asante sana, mugire ibihe byiza.
Ibuka za nzozi warota gukorera ahantu heza, utuye mu nzu nziza y'amakaro abengerana. Ryari hishukirwa rikumenyesha ko muri African Global Construction Limited tugufitiye amakaro akorwa n'uruganda rwa Millennium Tiles Uganda. Niba uri kubaka cyangwa ukaba uri kuvugurura inzu yawe, dusange muri African Global Construction tuguha amakaro afite ubwiza mu mabengeza ateye ubwuzu kandi mu moko atandukanye.
Tubafitiye kandi rangete zikorwa n'uruganda rwa Kigali Plastic Limited. Wadusanga aho dukorera mu Gakiriro ka Gisozi mu nyubako ya Golden Plaza iri iruhande rwa Twiga Plaza. Wanaduhamagara kuri telefone 0788 309274 no kuri 0788 357073 cyangwa kuri 0788 81 5596.